It has been 17 years since the 2007-2008 post-election violence that threw the country into mayhem and eventually turning it into one of its darkest days. And over a decade later, survivors of rape and sexual violence are haunted by ghosts of this violence that was meted on them, robbing them of their dignity and masculinity. And in a judicial system whereby cases continue to drag, it opens the sore wounds that crave a healing. In this settlement, Kibra, which is one of the largest informal settlements in Africa, a lot of atrocities were conducted down this valley. Though it might look peaceful and people going about their business, it was once a war zone that saw thousands of children, women and men equally gang raped by authorities and also members of the public.
Hakukuwa na amani, watu walikuwa wanakimbizana na watu kukatakatwa. Na tukaona jeshi wamekuja na tukadhani wamekuja kutusaidia. Kumbe pia hao walikuwa ndiye wanakuja kutudhulumu, walitubaka, walinibaka na wakanivunja mguu. Hakukuwa na mahali ya kupitia. Nilienda hospitali after 4 days. Hii ya sexual violence wakanirifaa Kenyatta. Nilienda Kenyatta, ambapo Kenyatta ndiye nilikuta si mimi peke yangu, tukajipata tukiwa wengi.
Ali, not his real name, was a 17-year-old schoolboy in 2007. He narrates how he was ambushed in their shanty house and gang raped.
Mimi ni mmoja ambao walikuwa wamenajisiwa. Kwa ni 17 years, nilikuwa form 2. Walikuwa watu kama 11 wakaanza kung'ang'ana na my sister, wakamnajisi mimi nikiona. Wakaniambia tunataka kukufanyia kitu yenye tumefanyia sister yako pia, angalau mkue draw. Sio kitendo yenye imenihapenia, sikujua ni masaa ngapi ama dakika ngapi cause nilipoteza fahamu.
He says the horrifying ordeal ripped apart his very being and took away his masculinity.
Mimi tangu hiyo siku nimekuwa weak, sina ile nguvu kama kimwanaume, karakta yangu imechange, sina marafiki. Hata ningekuwa na rafiki ningekuwa na wao hapa, hata wakuwa nisindikize. Kila mtu ananitenga na majina, unakuwa unabandikwa majina. Relationship yangu tangu hiyo siku imekuwa imeharibika hivyo, sina matamanio yoyote na relationship. Natamani nikuwe na familia, nikuwe nini, nikuwe mtu tofauti, life is change, but bado ile courage na ile nguvu bado sijapata bado.
His story is similar to many others, both men and women, who were left unable to pick up their pieces due to mental anguish and the stigma associated with rape and sexual abuse.
Nilikuwa niko na dreams, lakini hiyo ndoto ilikakuja ikadidimia.
Kutoka hiyo wakati sijawahi simama na nimeathiri mapato yangu ikakuwa ya chini, nikakuwa mtu wa kuombaomba. Saa hii mimi ningekuwa na pesa, watoto wangu wangesoma vizuri.
Kutoka hiyo mwaka nirudi nyuma mpaka wa leo, ile sijawahi recover ama niseme hivyo, sababu hapo ndio hata nilipatwa hata na magonjwa mingi sana kutokea hiyo wakati, mapresa, magonjwa za aina aina.
A number of women and girls were raped and impregnated. They remain at pains to explain to their children who are their fathers. The atrocities have caused transgenerational trauma.
Nilikuwa nimepata watoto, lakini bwana baadaye alitoka na akaenda. Na vile alienda alisema yeye hawezi kaa na mwanamke amebakwa na dunia mzima. Saa hii wale wasichana walipata watoto hiyo wakati watoto wamemaliza form 4. Unakuta kama uko na mtoto ulizaa hiyo wakati anakuuliza babangu ni nani. Unashindwa vile utajibu mtoto.
Relationship yangu kwanza iliathirika sababu ilifanya hata mwenye nilikuwa tunakaa na yeye tukaanza kawa utengano huko, hakuna pahali unaweza kaa. Sasa hata vile nilikuwa nakaa na watoto wangu sasa siwezi.
And with each election, it's usually a traumatic flashback, one that survivors say still haunts them and stuck with them like their shadows.
Sana sana sisi ma survivors tuko na hiyo tension ya kwamba siasa inakuja. Sio kitu yenye imetuhapenia, sitakuja kutuhapenia after kila election. Hiyo stigma, hiyo stress hiyo bado ina happen kwangu mimi mwenyewe. Wakati ya siasa ikienda kufika, hata saizi penye naongelea inanikumbusha bado hiyo siku.
Tutakimbilia wapi?
Election kama hiyo ikifika, si tulipata hizo mashinda wakati wa election. Ikifika tunahitajika sana. But ukiwa na shida zako hizo ni zako. Wanakutupanisha hivyo.
Even as advocates try to make a case in an attempt to hold the state accountable for these crimes and many others that were not reported, they claim that each administration opens up a new leaf of trauma with unkept promises.
Sasa hata tuko kwa hiyo process yetu ya hiyo kupata justice na kupata haki yetu. Wakati ya siasa ikifika tena inakuja inaisha, after kuisha tu hivi tena tunakuja tunaanza fresh.
So the reason now we move to the Court of Appeal is that we are saying, even though they were not violated by the police officers or the public official, is that the state had the obligation to protect them during the violent situation. So currently, most of the court decisions are saying for the government to be held liable, you must have reported to the police. This was a conflict situation. You'll find most of them during that time, you could not even move to a hospital to seek emergency medical care or to report because of the state of the violence that was there.
As victims continue to pursue justice and compensation, the children who are born out of rape will be holding cards and the power to vote in the next election come 2027. Will they hold the sole government that turned their back against these victims? That in part 2 of the series.